Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya matukio yaliyojitokeza katika baadhi ya chaguzi za marudio ni lile tukio la wakurugenzi kujificha pale inapotokea wagombea wa vyama vya upinzani wanarejesha fomu na hiyo kuwakosesha sifa ya kuwa wagombea. Je, Mheshimiwa Waziri amesema Chama cha Mapinduzi kina mbinu nyingi. Je, hii ni moja kati ya mbinu mnayoitumia ili kuhalalisha ushindi wa haramu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba nijibu Mheshimiwa Khatibu swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mimi sikusema mbinu za CCM ni za ushindi safi, sio ushindi mchafu. Kwa hiyo sio mbinu chafu hizo anazungumza, ni ushindi safi, mipango, mikakati. Sasa naomba nirudie kumjibu Mheshimiwa Khatibu kwamba wakurugenzi wala hawajakimbia. Hakuna mkurugenzi aliyekimbia. Na ndio maana maeneo yote ambayo make wagombea wa Chama cha Mapinduzi walikuwa na sifa kuliko wagombea wengine wote, na walijua mapema kwamba asingeweza kuchaguliwa, lakini mpaka leo hatuna taarifa ya nani anayesema kuna mkurugenzi halmashauri fulani amekimbia na amefungua kesi mahakamani kudai hiyo haki yake. Hatuna hiyo kesi mpaka leo. Kama amekimbia ongeza kulalamika, hatuna malalamiko officially. Ofisi ya TAMISEMI ndio inasimamia halmashauri zote nchini na mamlaka za mitaa. Hatuna taarifa ya hiyo kesi. Naomba nirudie, waheshimiwa wananchi wasitiwe hofu na watu ambao wanaogopa siasa za ushindani. Kinachofanyika hapa ni kushindanisha Chama cha Mapinduzi na kazi yake nzuri na vyama vingine ambavyo havijafanya kazi nyingine yoyote, na huenda wakifanya ni mambo madogo madogo sana. Mambo makubwa makubwa ya Tanzania haya yamesimamiwa na serikali. Kwa mnapopeleka wagombea, kwanza lazima utegemee mambo mawili, aidha unashinda au unashindwa. Ukishindwa kubali, na ukishinda mshukuru Mungu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.